Tabora, karibu Toronto.
Kuna kazi moja itafanyika ndani ya baraza hili ambayo kwa mapenzi mazuri kabisa ya rais wetu, mama yetu jemedari mchapakazi, aliona kwa undani kuna chombo ambacho kinaifaa jumuiya ya UWT mkoa wa Tabora, akawa amekisogeza, naye si mwingine, naye ni Mheshimiwa Aziza, mbunge wa viti maalum aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa kweli uteuzi wa Mheshimiwa Rais hatutojutia hata siku moja. Kazi alizoanza nazo ni kivumbi, na kweli anataka amhakikishie rais sitokuangusha, na kazi zake zinakuja moto moto. Na siku ya leo anakabidhi bati kwa ngazi ya mkoa, mengine sitoyasema, atayasema mwenyewe.
Kweli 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 Aziza.
Kina mama oye! UWT safi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa, katibu wa UWT, Mheshimiwa mbunge, wajumbe wa baraza, kwa heshima yenu wenye viti wa wilaya, makatibu wa wilaya, mjumbe wa baraza la UWT taifa ambaye tuko naye hapa, waheshimiwa madiwani na wajumbe ambao wanaoingia kupitia nafasi ambazo walizogombea. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, sina budi kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kuweza kukutana, lakini pia kwa kufanya zoezi hili dogo ambayo nimeweza kulikamilisha. Namshukuru Mungu sana. Na kukabidhi Mheshimiwa Mwenyekiti kwa niaba ya UWT ya mkoa mabati bando 8 ambazo na imani bati hizi zitaweza kusaidia katika ujenzi wetu wa nyumba ya mtendaji kama viongozi wetu wa taifa wanavyolisimamia zoezi hili, na sisi kama wabunge wote ambao wa mkoa wa Tabora tunashirikiana, wameshiriki wenzangu wote kwa namna moja au nyingine, lakini na mimi nimeona nishiriki kwa namna hii ya kuweza kukabidhi mabati haya bando 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukabidhi.
Mheshimiwa mbunge wetu, mtoto wetu, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie. Kama alivyosema katibu, hili lilikuwa ni jakamoyo letu. Jana tumelijadili sana kwenye kamati ya utekelezaji. Tunalifanyaje? Tumejitahidi kufanya harambee kama unavyosema, harambee hatukuweza kufanikisha. Kila leo hata waliotoa ahadi hawajakamilisha. Lakini wewe leo umekuja kutuvalisha nguo. Umetuvalisha nguo. Wenzio kuna mahali kama ulivyosema tulianza nao, walituchangia, walifanya kazi hiyo, lakini sasa wewe umekuja kutufinishia jengo letu. Kwa sababu haya ni maagizo ya UWT kuhakikisha watendaji wote kiwilaya, kimkoa wanapata mahali pa kulala. Kwa sababu leo wanahama, leo wanakuja, basi wakasema angalau jumuiya yetu iwe na mahali pa kuwaweka. Mama, mimi nasema umefanya kazi kubwa sana. Umeanza vizuri, mwanzo wako mzuri, na hawa ndio dhamana yako, wameshaona. Haya ndio macho yao. Lakini si hilo, tunawashukuru pia hata wabunge waliotangulia uliowakuta. Nao wamefanya kazi kubwa. Kwa hiyo nisiseme tu kwamba ndio tulioanza nao. Kwa hiyo umekuja we kujazia kwa imani yako. Kwanza tulikuwa tunaliogopa bati la Msaudhi. Mheshimiwa Munde kachangia, Mheshimiwa Jaki kachangia. Kwa hiyo wabunge wote watatu, mimi ndo nasema wazazi niliyopata ni mimi najidai. Na ndio maana wanasema kuzaa kuzuri jamani, asante sana. Kwa na mimi mama nawashukuru, wabunge wangu nawashukuru, mnatuvalisha, msituchoke.
Kwa kweli kauli mbiu yetu hii ni nchi nzima, moto umewaka, na moto ule anayeupeperusha pale namba 1 ni mwenyekiti wetu wa UWT wa taifa ambaye ni ndugu yetu Mary Pius Chatanda MCC.
Mama yetu jembe kabisa, ameuwasha moto moto, unaanzia juu taifa mpaka chini kwenye matawi, moto moto kweli tumeuwasha.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.